Hi guys, welcome to my channel. In case you are new here, tafadhali kama wewe ni mara yako ya kwanza kuwatch hapa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Chochote unachojisikia hapo kucomment na kuuliza maswali, unaweza ukauliza chochote ambacho unataka kufahamu. Mimi hapa nimekuwa nikiwaambia watu kuhusu safari, kuhusu kutafuta maisha, kuhusu biashara, mambo mengi yani yale ya kiupambanaji. Hapa ndako naleta kitu kimoja yani kidogo sana lakini kikubwa na cha umuhimu sana kwa wale wote ambao anakuwa anajiuliza itakuwaje, nataka kusafiri, ende nikaishi sehemu fulani, nikafanye kazi, nikatafute pesa, nitaishije, itakuwaje familia yangu. Cha kwanza nataka ufahamu ni wewe kujiweka tayari na kujiamini. Cha kwanza jiamini na ujikubali wewe mwenyewe kuwa mimi naweza naenda nikaishi sehemu kwa muda mrefu bila kuiona familia, kwa kuwa tayari moyo wangu nimeukubalisha kukaa nje ya familia kwa ajili ya maandalizi ya kwangu na ya familia yangu kwa baadaye, ni watoto, ni wazazi na mtu yote ambao wanao kutazama, kwa sababu unakuta kuna mtu mwingine wewe ni jicho la familia, pengine wewe ndo mkubwa au pengine wewe ndo dada katika ile familia au wewe ndo mdogo katika ile familia, lakini kutokana na upeo wako familia nzima inakutegemea. Cha kwanza jiweke tayari, acha uoga kusema naweza kuishi vipi na wale watu, itakuwaje? Jiweke tayari. Unajua unaacha mume au unaacha mke, itakuwaje? Nimezoea kuwa na mpenzi wangu, itakuwaje nikiwa mbali naye? Yani roho yako jitayarishe, yani jitayarishe ile roho yako kuwa nipo tayari kuishi na huyu mtu kwa umbali, kwa mawasiliano na nini, nitakuwa kuwa karibu naye, lakini nitakuwa na amani zote kabisa. Watu wengi wamekuwa wanaogopa hapo kuwa itakuwaje na nini. Kitu kingine pia ambacho nataka niwaambie, umri jamani ni kitu cha muhimu sana. Umri ni kitu cha muhimu sana kwa yoyote ambaye anataka kwenda kutafuta maisha. Unajua kuna umri ukifika, yani automatically zile hasira huwa unakuwa nazo, hujui zinatoka wapi. Kwa hiyo kumanage kwenda kuishi na mtu ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa wale wote ambao unajua umri wako tayari umeshakwenda, ni changamoto kwenda kuishi mazingira mengine, kwa sababu automatic utashindwa kujicontrol pale utakapoambiwa kitu fulani. Kwa sababu kwenda kuishi na mtu yoyote kwenye mazingira yake, lazima ufahamu kuwa kukwazana kupo, kukerwa kupo. Kwa hiyo kuna age fulani, yani hutamani mambo hayo uyaone. Mimi nashauri sana kwa wale ambao age zao unaona tayari zimesogea, unatamani ungetoka, lakini tayari inakuwa muda umeshapita, yani unatafuta njia nyingine za kufanya, aidha ni kama ni biashara pale pale nchini na nini, nifanyeje ili nijikwamue. Unajifunza kupitia watu wanafanyaje, inakuwa nzuri zaidi, kwa sababu utaenda kukwazana na watu, alafu age inapokuwa imesogea, kuna mambo ya pressure, kuna mambo ya yani sukari, kuna mambo yani automatic yanakujia, na hasa pale unapokutana makwazo na watu wengine, itakuwa ni ngumu na wewe kujicontrol. Kwa hiyo kwenye age ni kitu cha muhimu sana, na ndio maana nawaambia mabinti au vijana wa kaka wale wenye age fulani, usiache umri wako upite ukiwa bado hujapambana kwenye umri kama huo, kwa sababu kuna kipindi utafika unatamani upambane, lakini ni ngumu kwenda kupambana. Kuna watu ambao wana age fulani wanatamani watoke, lakini imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo umri ni kitu cha muhimu sana ambacho kinakufanya wewe unapoenda sehemu unaweza kujicontrol, unaweza kumanage yale makwazo ambayo watu wanakuwa wanakuletea kwenye yale mazingira ya kazi. Nawapenda sana na wajali. Kila nitachokuwa nakisema hapa, naomba ukichukue, ujifunze, utafakari and then ukifanyie kazi. Kila kitu ni maamuzi, yani jitayarishe mwili wako na culture za kwenda kuishi kwenye sehemu zingine. Kwanza jiandae, kwa mimi naondoka hapa, nilikuwa navaa hivi, sasa naenda kule, nitaenda kuangalia wao wanavaa vipi, wanaishi vipi, wanakula nini, yote hayo jiandae kisaikolojia. Mimi na imani hii, wale kule nitawakuta labda wana imani hii, mimi nitaishi nao vipi? Yote jiandae kisaikolojia. Sio unaenda sehemu alafu unakutana kule unaanza nitaweza kweli? Naona yani umeshafika sehemu ya kazi ndio unaanza kuwaza yale mambo. Naomba jiandae kuanzia sasa. Yule ambaye anajiandaa kuwa anataka asafiri, jiandae kisaikolojia, tizama watu wanaishi vipi, anza kujiandaa kuwa naweza nikamanage kuishi maisha haya ninayoishi sasa hivi nje ya haya. Ukiona unaweza, basi unaweza ukasafiri kwenda popote. Nawapenda sana na wajali na wathamini. Usisahau kusubscribe hapo ili uendelee kujifunza kila ninachokuwekea hapa. Mila na desturi za nchi zingine ni muhimu sana.